Kukosa kiatu inakuwa ni kawaida kwa mchezaji. Mwenyezi Mungu hajapanga hichi kiatu nichukue mimi, lakini nampongeza mpinzani ambaye aliochukua hichi kiatu, Stephane Aziz Ki, hongera kwake, lakini pia kupitia kwenye
Feisal kufunga sio kazi yake, sio kazi yake mama kwa nafasi yake uwanjani kama kiungo, lakini pia Azizi kwanza nawapongeza mbele ya strikers ambao wameshindwa kufanya kile ambacho wamekifanya wao.
Kutokana na nafasi yake. Aziz Ki pia sio nafasi yake.
Wamejaribu kuachieve kitu ambacho kimeshindikana kwa viungo washambuliaji kwa muda mrefu. Unajua mara nyingi tumeona wingers na strikers wakiwa wanatembea na hicho kiatu, lakini this time around kimekuja kwa watu ambao ni tofauti. Sisi hatutafanya paredi.
Na wame
Nimesema tutafanya paredi. Sisi hatutafanya paredi.
Kwa nini?
Lolote litatokea. Kwanza mpango wangu wa kwanza nitaliiba.
Utaliba?
Kutoka hapa uwanjani wakishamaliza kushangilia nitaliiba. So, kwetu sisi kwa Feisal Salum kukosa kiatu cha ufungaji bora, it's not a big deal.
Hawatajua kombe liko wapi.
Ni jambo ambalo tulikuwa tunatamani litokee of course, lakini imefunga kwenye ligi round ya pili ambayo ni karibu zaidi, na hatujali tena kama tuliwafunga.
Tumewafunga
Yaani tunawaona ni wapya kabisa, tunakutana nao na hata sisi mbele yao tunajiona ni wanafunzi ambao wanakwenda kujifunza tena. Ni wanafunzi ambao wanakwenda kujaribu bahati yao mbele ya wanafunzi wenzao kuona ni kwa namna gani mechi inaweza ikawa upande wetu. Kwa hiyo kinachofanya huu mchezo wa fainali hii kutoka ule wa Tanga kuwa mtamu zaidi ni kwamba timu zote mbili zimekutana zikiwa ziko form, ziko sawa. Timu zote mbili zimekutana zikiwa na wachezaji bora. Top scorer anatoka kwa wenzetu, second top scorer anatoka kwetu, nafasi ya kwanza inatoka
Bwana, tuko na Feisal, tuko hapa kuzungumza naye kuhusiana na kuelekea katika kwa maana ya fainali za CRDB Federation Cup, kwa namna ambavyo amejiandaa kama mchezaji, lakini pia ametoka katika mashindano makubwa sana ligi ya NBC. Feisal, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi, alhamdulillah.
Bwana, kwanza hongera sana kwa kile ambacho ulikifanya katika ligi, ni kitu kikubwa sana na naamini Watanzania wanajivunia sana kwa kile ambacho umekifanya. Pengine kwa upande wako kukosa kiatu umeipokeaje?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika Zanzibar salama, lakini kukosa kiatu inakuwa ni kawaida kwa mchezaji. Mwenyezi Mungu hajapanga hichi kiatu nichukue mimi, lakini nampongeza mpinzani ambaye aliochukua hichi kiatu, Stephane Aziz Ki, hongera kwake, lakini pia kupitia kwenye mechi ya CRDB Bank uwanja wa Amani, tunaomba mashabiki wa Azam FC waje kwa wingi, kwa sababu hakuna fainali rahisi, fainali ni ngumu, lakini sisi kama wachezaji tumekaa na tutaenda kupambana katika mchezo huu ili kupata matokeo zaidi.
Umekuja katika mchezo huu, ni nyumbani hapa, pengine kwa upande wako binafsi ungetamani kuweka historia ambayo inaenda kuonyesha kwamba umeutumia vizuri uwanja wa nyumbani hasa kwenye fainali hizi ambazo zimetokea kufanyika hapa New Amani Zanzibar.
Natamani kuweka historia na inawezekana kuweka historia kwa sababu wacha tukapambane uwanjani ili tuone kitu gani ambacho kitatokea, lakini kama mimi mchezaji nimejiandaa vizuri kupitia hii fainali na tutaenda kupambana ili Mwenyezi Mungu akitujalia kuchukua ubingwa basi tutachukua ubingwa kwa uwezo wake Mungu.
Okay, kwa kumalizia labda uambie sasa watu kutokana na kile kitu ambacho umekifanya. Ulicheza na Yanga, sasa unaenda kucheza fainali na Yanga na uliwaonyesha katika mchezo uliopita kwenye ligi ukawafunga. Mchezo huu matamanio yako yakoje?
Mchezo huu sisi kama wachezaji tunaenda kupata ushindi katika, tunatarajia kwenda kupambana ili tupate ushindi. Na kuhusu kuwafunga ni kawaida kwa mchezaji. Mchezaji unapopambana uwanjani, ikitokea nafasi ya kufunga basi utafunga, lakini kama haijatokea basi timu kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo cha muhimu kwanza timu ipate matokeo ili tulinyakue ile kombe.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Feisal ambaye kazungumza mengi sana, na huu ndo uwanja ambao walikuwa wanautumia katika mazoezi. Mimi naitwa bwana, tuko na semaji la tunahitaji
CAF Champions League
kaka mwenye tuko na semaji la CAF tuseme la mabingwa ligi ya mabingwa Afrika ambao sio ya kila mtu.
la ligi ya mabingwa Afrika, ambayo sio ya kila mtu. CAF Champions League is not for everybody.
Acha. Kwa hiyo tuseme
Usiseme tu kipolepole, unasema kwa nguvu. Semaji tajiri la timu ya CAF Champions League Azam FC. Maana hata wengine na CAF huko kwingine CAF shirikisho nayo CAF. Kwa hiyo sisi tumekwenda Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika.
ligi ya mabingwa barani Afrika iliwapa shida.
Marafiki zetu ni Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, RS Berkane, Esperance de Tunis ndo marafiki zetu. Wengine hao marafiki zao ni Al Zalal Al huko Djibouti, Al Haka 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 ya Eritrea huko, kuna Al Bwinyo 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 sijui ya wapi huko yani hao ndo marafiki zao, na nawaambia kabisa kwamba sisi tumepita huko, timu nyingi ambazo zinatoka huko ngazi hiyo, hata hoteli hakuna kule, kuna lodge na guest house.
Mbona kama unawasuta watu sasa?
Kwa hiyo waanze vizuri kuongea na watu vizuri.
Okay, kwa kuzungumza kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili tarehe 2 Juni, sio? Vipi maandalizi yenu yakoje? Maanake mmetoka kwenye mchezo pia mgumu zaidi ambao ulikuwa unawapeleka sasa kwenye jina lenye heshima ambalo mmelitafuta kwa muda mrefu sana.
Well, nafikiri kwanza tuko kwenye nyakati ambazo ni nyakati bora za maisha yetu, ni nyakati bora sana kwenye misimu yote ambayo tumejiandaa na timu yetu imekuwa ikiendelea kufanya maandalizi makali. Tumeingia Zanzibar mapema kama ambavyo umeshuhudia wewe mwenyewe, umeona timu ikiwa inaendelea na mazoezi, lakini kikubwa zaidi nafikiri ni morali ambayo tumetoka nayo kwenye ligi kuu baada ya kukamilisha raundi zote 30. Tumekuja tukiwa tuko sawa sana, tumemaliza nafasi ya pili, ni jambo la kujivunia. Tumefunga magoli mengi, ni jambo la kujivunia. Tumeconcede magoli machache, ni jambo la kujivunia pia. Kikubwa zaidi ni nafasi ambayo tumesecure, na fainali yenyewe kwa huku Unguja ni one of the best finals, ni miongoni mwa fainali za maana sana ambazo zitachezwa hapa kwa kuzingatia pengine form current za timu zote mbili na vile ambavyo wanajiandaa, ubora ambao wako nao timu zote mbili, lakini tunaamini tuna quality nzuri kwa mchezaji mmoja mmoja, tuna timu ambayo imeunganika kwa sababu hata hatua hii ambayo tumefika sisi halikuwa swala la mtu mmoja mmoja. Unajua kuna baadhi ya timu kwenye ligi kuu zikikosa mchezaji mmoja au wawili inakuwa ni shida kidogo kwenye namna ambavyo timu yao inaunganika, lakini sisi kwa timu kwa ujumla ukituangalia tulivyo, ni swala ambalo ni collective zaidi, ni kuhusu timu zaidi, ni kuhusu namna ambavyo tunaweza kudeliver sisi wenyewe kwa ujumla na vile ambavyo tumekaa kwa pamoja mpaka kufikia malengo ambayo tumeyafikia. Kwa hiyo kwetu sisi ni fainali nzuri, tutajaribu kwa ukubwa wetu kudeliver kile ambacho tunaona kwamba this is it, na inshallah tunaamini kwamba kheri itakuwa upande wetu.
Kuna msemo ambao unasema kuna nyoka alikuwa ameng'atwa kisigino, naye yule nyoka kaja kukanyagwa kichwa. Kama kuna bifu fulani ambayo inaweza kutokea sasa Tanga kwenye ligi, tafsiri iko hivyo.
Sisi hatujali kwanza kuhusu kile ambacho kimetokea nyuma. Unajua tumewafunga kwenye ligi raundi ya pili ambayo ni karibu zaidi, na hatujali tena kama tuliwafunga, yaani tunawaona ni wapya kabisa. Tunakutana nao na hata sisi mbele yao tunajiona ni wanafunzi ambao wanakwenda kujifunza tena. Ni wanafunzi ambao wanakwenda kujaribu bahati yao mbele ya wanafunzi wenzao kuona ni kwa namna gani mechi inaweza ikawa upande wetu. Kwa hiyo kuhusu records, sisi Azam FC we don't care about the records. Hatujali tumefungwa mara ngapi wala hatujali matokeo ya mwisho na wao yalikuwa vipi. Tunachojua ni kwamba kuna vita kubwa ya kombe ambayo iko mbele yetu, na mashallah tumeona CRDB wametambulisha kombe ni zuri la muonekano mzuri. Sasa kwa kuzingatia kwamba tunacheza Champions League, kwanza ni kombe ambalo linafanana na hadhi ile, nilipe tu maua yake, ni kombe ambalo lina hadhi ya ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo tukilichukua mapema, tukalipambania vizuri, tukautitimua msuli wetu, na miongoni mwa timu ambazo zimecheza hayo mashindano ikawa imefanya vizuri, definitely tutakuwa na wakati mzuri sana nafikiri kwenye nyakati ambazo zinafuata. Kwa hiyo ni kombe ambalo linatoa rhythm, ni kombe ambalo linatanabaisha kwamba tutakuwa na fainali kweli. Records tunasahau, tuko na focus ya vita ambayo iko mbele, ambayo tunajaribu kwa namna zote kuhakikisha kwamba tunataka tupate ushindi kwenye huo mchezo. Na niwaambie tu kitu kimoja, ikiachwa bolu ikatembea, sijui ikiachwa bolu ikatembea,
Wataka kuwakumbusha nini?
sisi ndio master wa kutembeza mpira Tanzania hii, sisi ndio master wa kuitembeza bolu kwenye njia zake. Sisi ni wataalam. Unajua kuna wataalamu na wataalam, sisi ni wataalam kwenye kuuacha mpira ukatembea kwenye njia zake. Raza tu Faila Sofi, Kipre Junior, Jibril Sila, hapa chini sijui pana Dolph Mtasingwa, pana James Akaminko, pana Yeison Fuentes Mendoza, pana Yannick Litombo Bangala, Lusajo Elukaga Mwaikenda, Pascal Kidiaba Muteba Ibwe Msindo. Sijui kama unanielewa.
Mbona kama washakuwa kuta tayari?
Yani mali inatembea kwa nazungumza kuhusu timu kubwa. Ni mchezo ambao uko wazi, timu yetu inatembea bolo. Na ndio maana leo nilisema mapema kwamba mnapoiona Azam FC kuja hapa ni nginja nginja zake tu kupambana na yenyewe na mpira wake, nguvu ambayo ameweka viongozi kwenye kutuletea wachezaji wazuri ambao wanatupa matunda haya. Sasa siku moja watu wapitiwe, Watukumbatie na sisi Azam FC, waseme tunaenda na Azam FC, wanachokitaka tunafanya. Miaka 10. Miaka 10.
Bwana, mimi bado niko pale kwa maana ya Tanga, na mlikuwa na tambo kama hizi kwamba mngeweza kuibuka na kuinua makwapa, lakini ilishindikana bwana Ibwe. Inawezekana hata hii pia hadithi ndo zile zile. Nakumbuka kipindi kile pia Yanga alikuwa ameshinda kombe kwa maana ya ligi, ndio, lakini hata hii iko hivyo hivyo. Yanga kwa una momentum nzuri.
Yes, wana momentum nzuri na nafikiri wakati ule walikuja wakiwa wanyonge sana na wakatusurprise kusema kweli. Niwape maua yao kwamba walikuja kwa namna ambayo hakuna ambaye alikuwa anaitegemea. Na tulipata nafasi nyingi ambazo hatukuzitumia, mwisho wa siku ikawa makosa. Kinachofanya huu mchezo wa fainali hii kutoka ule wa Tanga kuwa mtamu zaidi ni kwamba timu zote mbili zimekutana zikiwa ziko form, ziko sawa. Timu zote mbili zimekutana zikiwa na wachezaji bora. Top scorer anatoka kwa wenzetu, second top scorer anatoka kwetu. Nafasi ya kwanza inatoka kwao, nafasi ya pili inatoka kwetu, na kila mtu anaonekana kuwa na ari ya huu mchezo. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kinafanya kwanza kila mtu achukue tahadhari. Tukifanya maskhara wenzetu wanaweza kutuonyesha mchezo mbaya, kwa sababu kupanic timu zote mbili zikiwa form, lazima tu kuna timu moja itapanic. Sisi hatuna mpango wa kupanic kwa sababu ndio mchezo wetu kila siku, ndio tunavyoingia. Watu wengi wanatuonaga uwanjani ndio tuko slow hivyo hivyo, lakini kufika muda wa kuwapelekea moto tunapeleka moto kweli kama ambavyo unaona. Na mara nyingi tumekuwa wazuri kwenye kubadilika pale ambako watu hawajui kwamba tunabadilika muda gani. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho tunakipa kipaumbele na kitu ambacho kinatubeba. So this time around, kwa sababu ngoma iko 50-50, Tanzania watafurahi. Watafurahi sana.
Vipi sasa kuhusiana na Feisal, sababu wewe ni msemaji wa Azam FC. Kosa kiatu wengi waitarajia, na kulikuwa na vita ya mashabiki, vita ya uwanjani. Nini ambacho nafikiri kimekwamisha Feisal kutokupata magoli kama ambavyo amepata Aziz Ki
Feisal kufunga sio kazi yake. Sio kazi yake mama kwa nafasi yake uwanjani kama kiungo.
kutokana na nafasi yake, na Aziz Ki pia sio nafasi yake.
Lakini pia Azizi, kwanza nawapongeza mbele ya strikers ambao wameshindwa kufanya kile ambacho wamekifanya wao. Nampongeza binafsi Waziri Junior kwa zile mbio ambazo alikuwa akijaribu kufukuzia, lakini hawa ni wachezaji wawili ambao kwenye timu zao wamejaribu kuachieve kitu ambacho kimeshindikana kwa viungo washambuliaji kwa muda mrefu. Unajua mara nyingi tumeona wingers na strikers wakiwa wanatembea na hicho kiatu, lakini this time around kimekuja kwa watu ambao ni tofauti na wamefunga magoli mengi sana. Ukitoa magoli mengi ambayo wamefunga, wameprove kwamba ni kwa kiasi gani wanaweza kuzibeba timu zao mabegani. So kwetu sisi kwa Feisal Salum kukosa kiatu cha ufungaji bora, it's not a big deal. Ni jambo ambalo tulikuwa tunatamani litokee of course, lakini imeshindikana. Pia hatuwezi kulazimisha kalio kutafuna mua kwa sababu sio kazi yake. Yeye kama kiungo amedeliver, ametengeneza magoli, amefunga magoli, amechangia idadi kubwa ya magoli ambayo yamefungwa na timu yetu. Amefunga magoli 61. Ukiangalia haraka haraka unaweza kusema inawezekana Feisal amefunga robo ya magoli ambayo yalipaswa kufungwa. I mean, amefunga moja ya tatu ya magoli ambayo yamefungwa na timu yetu kwa ujumla, magoli 63. Yeye amefunga magoli 19. Amechangia idadi kubwa ya magoli ambayo tumefunga. Amefunga magoli mengi kuliko magoli ambayo yamefungwa na baadhi ya timu za ligi kuu, takriban timu 3-4 combined amefunga mtu mmoja. Kwa hiyo sisi ni kijana wetu ambaye tunajivunia kile ambacho amekifanya, tunamfurahia. I hope kwa sababu ameonyesha hiyo na nafasi yake kwa msimu ujao probably atakuwa kwenye wakati mzuri sana. Hana injury, haumwi hata kipele, yuko form na bado yuko tayari kwa ajili ya kuisaidia timu yake. Vinginevyo tunampongeza mfungaji bora, tunawapongeza na wale wote ambao wamejitutumua angalau wakawa na magoli zaidi ya 12, 10 plus. Kongole kwao.
Na kuhusiana na CRDB sasa, ya hapa ni kwao, labda picha anaileta picha aina gani? Upande mwingine, kwa upande wa Yanga kuna wachezaji ambao wanatoka hapa, wachezaji kama watatu au kama sio wanne. Yeye yuko Azam, yuko peke yake kutoka Zenji.
No, wako wengi, wako wengi.
Wako wengi na nani mwingine?
Tuna mlinda mlango Hamis, tuna OCD kijana wetu wa ulinzi Abdallah Khairi Sebo, lakini pia yuko Feisal Salum na baadhi ya wachezaji wetu wengine ambao wanatoka timu ya vijana wanatoka huko, lakini tuna takriban wachezaji watatu ambao wanatoka hapa Unguja.
Okay, sawa.
Tunajua kwamba hapa ni nyumbani, watu hao wako tayari kwa ajili ya kuwa support, na sisi tunawaalika kwa sababu tunajua Azam Football Club huku Unguja tuna fan base kubwa. Ni wakati ambao sasa wanatakiwa kuja kuangalia namna ambavyo vipaji vyao vinafanya ndani ya Azam Football Club na matunda yao kwa ajili ya timu ya taifa. Kikubwa zaidi pia nafikiri ni support ambayo tumekuwa tukiipata mara zote. Probably waje watunge mkono, tuangalie finali tunaimaliza vipi, kwa sababu tunaamini kwamba mashabiki ni miongoni mwa watu ambao wanacheza nafasi kubwa kwenye timu kupata matokeo mazuri.
Kuna Feisal upande wa Azam na uliowataja, lakini upande wa Yanga kuna Baka, kuna Ibrahimu Hamisi, lakini pia kuna Mudathir Yahya. Huoni kama hivi ni vita ambayo ni vita takatifu kabisa ya watu kutoka Zanzibar?
No, unajua ili iwe vita ni kwamba uchokozwe, uchokozeke, ukitimue. Sisi hatuna mpango wa kisasi, sisi hatuna vita la mtu, sisi tuko wenyewe. We are a team as a team, kama ambavyo timu watu wanaiona. Ndicho kitu ambacho kiko ndani ya Azam Football Club. Kwa hiyo mtu mwingine akija na mentality yake kwamba sisi tunatoka kwetu tunaonyeshana kazi fresh, sisi tuko tayari. Na ni mbaya kumuona mtu ambaye amekasirika huku anatabasamu. Hiyo nafikiri watu waichukue na wakae nayo wabaki nayo. Feisal hajawahi kuwa na rukus na mtu wala hajawahi kusema hicho kitu. Hamis Ali yuko hivyo hivyo, Abdallah Heri Sebo yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo wao they are calm. Nafikiri focus yao ni kwa ajili ya team, sio kuhusu mtu mmoja mmoja na anatoka wapi, amekuja kufanya nini. We know kwamba wanatoka huku, najua watu watakuja kuwa support, lakini wakiwa ndani ya timu yetu wote ni wachezaji wa Azam FC, wote ni kitu kimoja collectively na sio kuhusu individually.
Kwa kumalizia, endapo kama Azam watabahatika, kwa sababu pia ni bahati unajua kuchukua ubingwa, kwa sababu kila mmoja anashindana na mwenzie, tutakuwa na mpango wa paredi bila shaka, na mchoro wako umeushauandaa
Sisi hatutafanya paredi. Nimesema tutafanya paredi.
eh?
Sisi hatutafanya paredi.
Kwa nini
Lolote litatokea. Kwanza mpango wangu wa kwanza nitaliiba.
utaliba?
Kutoka hapa uwanjani wakishamaliza kushangilia nitaliiba. Hawatajua kombe liko wapi. Though tuna vitu vingi sana ambavyo nitaliiba kombe hapa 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 Unguja.
Utaliba kwanza likiwa ukiwa ameshinda nani, hata akishinda Yanga
Tukishinda sisi, wakishinda wao, hiyo ni jaala ya Mungu ameweka wao. Lakini sisi tunajua kwa maandalizi ambayo tuko nayo tutaonyeshana mchezo. Na ndio maana nilisema mapema kwamba tutaonyeshana mchezo mzuri sisi wote. Alafu atakayekuwa kwenye wakati mzuri ndiye ambaye atashinda mchezo. Kwa hiyo tukishinda sisi tutaliiba hapa hapa Unguja, watalitafuta sana. Tutawapa muda kidogo tu washangilie nalo, alafu litakuja Dar es Salaam kwa namna yake.
kimya kimya,
Kimya kimya litakuja, lakini kwa namna yake. Yaani likiingia
kwa kiu ambayo Azam mko nao ya vikombe hakuna, pengine kimya kimya itakuwaje sasa?
lolote litatokea, lolote litatokea.
Sitakuwa kinyonge sana.
Lolote litatokea hapa.
Kwa kumalizia kabisa sasa, una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Azam? Inaonekana Unguja kama kuna mashabiki wengi sana tofauti na maeneo mengine.
Unguja tuna support kubwa ya mashabiki wetu, tunawashukuru kwa mapokezi mazuri, lakini tunajua mashabiki wetu kutoka maeneo mengine ya bara watakuja, waje kwa upole sana, hatutaki shari na mtu, hatutaki nginja nginja yoyote na mtu, waje tu support team. Tuna imani kwamba hawatapoteza muda wao, lakini pia ningependa kuwashukuru kwa msimu mzima kwa namna ambavyo wame tu support, kwa namna ambavyo walinungunika wakatukosoa, ikawa ni sehemu ya sisi kujifunza kwa ajili ya kuitengeneza timu. Kusema kweli, wako wachache, lakini ni jeshi ambalo liko imara sana, na wasi waendelee kununua kadi za mashabiki hizi ili tutambuane zaidi. Ukifika wakati sasa wa kula vinono kama ambavyo umeanza sasa kula vinono, wawe ni miongoni mwa wale watu ambao wananufaika na sisi. Otherwise nawakaribisha sana Unguja kwa ajili ya finali hizi.
E bwana, hili ni semaji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio semaji la CAF, semaji la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Unatuna kidogo.
Unatuna kidogo. Unasemaje sasa? Kuna utofauti ambao unaenda kufanya, maana yake mnaweza kafika alafu mkaondolewa kirahisi kabisa, alafu semaji ikaondoka kwa aibu.
Ndo mawazo ya watu wengi. Kwanza sisi tuwaambie kwenye Champions League tutaweka malengo yetu binafsi sisi kama timu ambayo tunamwomba Mungu na tutaendelea kutengeneza timu ili tuyafikie. Moja. Mbili, wanaoumwa na kufurukutwa na sisi kuwa Champions League, tufanye sasa sisi tumemaliza ligi nafasi ya pili, haya waende wao kama inawezekana. Sisi tutakwenda na tutawashangaza, tutafanya vitu ambavyo hawajawahi kuvidhania, kwa sababu hata msimu huu ligi inaanza, kila mtu alikuwa anatudhihaki, kila mtu alikuwa anasema kwa namna yake ambavyo anaona, na ukiona unadhihakiwa sana unasema vibaya, maana yake wewe ni tatizo, wewe ni tishio kwa watu. We don't care about that. We are Azam Football Club, timu bora, bidhaa bora. We'll be back.
Kwani Hashim, kuna mipaka kujifunza?
Mipaka kujifunza hakuna.
Hakuna, eh? Kwa maana hiyo unaweza kujifunza pia hata kwa Yanga na Simba wale ambao wamefanya vizuri kwenye mashindano hayo, wamefika hatua nzuri.
Na
Kuna kitu cha kujifunza.
I wouldn't say kwamba hatuwezi kujifunza, lakini sasa sisi tuna mashirikiano na klabu ambazo zimefanya vizuri zaidi yao kwenye hii michuano.
Sababu gani?
Ziko timu kama Raja, kuna timu kama Wydad, kuna timu kama Zamalek. Hao wote sisi ni marafiki zetu binafsi. Tuna timu kama Mamelodi Sundowns, hao ni marafiki zetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Viko vitu vingi vya kujifunza zaidi kwao kuliko kujifunza kutoka hapa hapa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaomba mtu akakupa mbegu ya mahindi, ukajua umepewa mbegu ya mahindi, ukaenda kupanda shambani ikaota bangi ili ukamatwe tu. Kwa hiyo sisi hatuna mpango wa kujifunza na mtu hapa, though inawezekana kujifunza kutoka kwao. Tutajifunza kutoka kwa marafiki zetu huko nje ambao wanatamani na sisi tufike wao waliko.
Hashim Ibwe, nikushukuru sana, asante sana.
Shukrani.